Unaweza. Kwa hiyo ukiwa na kitu cha kuuza unaweza, ndipo unaweza kutumia kwa kuomba, kwa kutumia kitu chako kile kwamba kuunge mkono, uuze, utapata hela, kuliko kwenda kutembea tu njiani kwamba naomba saidia baba, saidia baba. Hausaidii watu na watoi, na kwa sababu watapeli wamekuwa ni wengi, wanatumia hii fursa kwamba au na ulemavu au nina nini, kumbe ni wakati mwingine wanadanganya. Lakini sasa hizi ni changamoto ambazo ziko kwenye jamii, lakini ndio maana tunataka kuwawezesha nyinyi watu wa makundi maalum, hata kama pengine yule mhusika hawezi kufanya kitu chochote, kwa tumewaleta wale walezi wao ili waweze kuwa na kitu, ili waweze kumlea yule mtoto mwenye ulemavu ili aweze kuishi vizuri. Sababu unajua kwenye jamii yenye watoto wenye ulemavu wanapata changamoto kubwa sana. Kwa hiyo wakati mwingine ukataliwa na jamii, wakati mwingine unajisikia uko peke yako, wakati mwingine una kipato, lakini unapokuwa unashughulika kwa ajili ya kumsaidia yule, unakuwa na furaha na jamii itajua kabisa kwamba ni nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo ninawaombeni sana katika mafunzo ya leo na siku zote 5 ambazo tutakuwepo hapa, tuweze kuungana, tuweze kushirikiana kwa pamoja ili semina yetu iwe nzuri na iwe katika viwango vikubwa tunavyotarajia.